Yes, karibu mtazamaji wa Hudi TV, na kama mara ya kwanza unatembelea channel yetu ya Hudi TV, basi nakusihi kubonyeza hicho kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, lakini usisahau kubonyeza hicho kitufe kingine cha kikengele ili uweze kuwa kwanza kupokea notification kupitia hapa Hudi TV. Sasa story ambayo imetrend sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii muda si mrefu ni kwamba inasemekana kuwa DiamondPlatnumz na Official Nandy, yes, huko Dubai wamefanya vitu vya ajabu sana actually, nikimaanisha kuwa inasemekana watu wawili walikuwa wanafuatana fuatana huku na kule, mara waonekane pamoja, lakini kuna kama unatazama vizuri hapo kuna video nimekuwekea, hiyo video ikionekana wakiwa wanaongea wao wawili huko nchini Dubai kwenye show kubwa ambayo ilifanyika hapo jana huko nchini Dubai. Sasa inasemekana kuwa watu wawili walilala chumba kimoja, lakini story bado zina nipenya pia hivi, hatuwezi jua sababu hatujui kumuona Diamond, hatujui kumuona na Nandy wakiwa pamoja wanaongea, wanapiga story, lakini cha kushangaza wameenda kuonekana Dubai. Lakini cha kushangaza pia Nandy kwenye shingo yake pale amevaa cheni iliyoandikwa WCB Wasafi. Je, Nandy ameingia WCB Wasafi au amevaa tu for fun au ni kweli inaosemekana kuwa walikuwa kwenye mambo mazito? Unajua kila safari lazima kuna vitu vitatokea tu vya hapa na pale, so hatujui kwa kila mtu tuko dilema. Je, watu wapo kwenye mahusiano au ndo mpenzi mpya? Lakini tukumbuke pia Diamond mpaka sasa hajaonyesha mpenzi wake mpya. Hatuwezi jua labda ndo Nandy, labda ndo nani. Naitwa Eric kupitia ukurasa wangu wa Instagram Eric Msuya TZ. Follow pale unaweza kucheki maili matatu kuhusiana na story nzima za wasanii. Lakini hongera sana Diamond, hongera sana kwa Nandy ambao mmefanya show nzuri sana huko nchini Dubai, mmewakilisha vyema Tanzania.